Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Apostle Musili. Ametushika mkono kwa mambo mengi sana katika kihuduma. Wakati ambapo alikuwa anazungumza, kuna vitu vitatu ambavyo vilifanyika kwetu mahali ambapo nimezaliwa pale Malindi. Na ukisikia mtumishi wa Mungu anazungumza vitu, jambo la kwanza usione kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa macho yangu, maana mimi nilizaliwa nje ya boma letu, nje. Wale ndugu zangu wote walizaliwa ndani ya boma, lakini mama alipokuwa amenibeba kwa tumbo lake, mahala alipokuwa ameenda akanizalia huko. So nikaja kama mgeni nyumbani. Na kuna vitu niliona vikifanywa na baba zangu na ndugu zake ambao ni baba zangu wadogo. Ni siku moja nikaona amechimba kaburi na hakuna mtu aliyekufa. Then wakachukua kondoo wakaisona macho yote akiwa ko hai, wakasona na mdomo wake, na wakaidunga hii sindano za kusonea nguo 100 kwa mwili wake akiwa hai. And then wakachukua ile kondoo wakaizika, wakachukua kinu wakakiweka juu, wakafunika. Sikujua ni nini, lakini walikuwa wanasema kwamba ni ulinzi. Baadaye babangu mdogo alipokuwa kitu kama miaka 70 akashikwa na ugonjwa, akatolewa mahali ambapo alikuwa amehamia, akaletwa nyumbani. Ni mgonjwa, na ukiangalia huyu mtu hayuko sawa. Dada yangu akaniambia niende nikamuombee. Nilipofika katika ile nyumba yake alikuwa nayo nuka, mtu ni kama amekufa, inanuka, naenda choo hapo, li sauti lake ni lizito, anakukaribisha. Nikamwambia baba mdogo, mimi nimekuja nataka nikuombee. Akasema usijaribu, ukinigusa kichwa changu unakufa hapo. Ah, kwa nini? Kitu ya namna gani tena? Usiniombee. Na anaoza upande mwingine, anatoka yale mabuu, lakini anaongea kana kwamba yuko hai na kusimama hawezi. Baadaye dada yangu mdogo wangu akamwambia baba mdogo, usitusumbue, kama ulikula miti yako kutusumbue, tuje tu hapo tunatunukia, hebu tuambie wewe ulifanya nini? Akamwambia dada yangu, ukitaka nikufe kuna mdudu mmoja, si mdudu, ni nite mdudu tu, anaitwa ngate. Wakati kama jua linawaka kanakimbia, kanafanya mkia namna hii. Akamwambia ukikakamata hako, ukija ukachemsha nikakunywe na kufa saa hiyo. Yale maagano na kuzimu. Kuna maagano mengine wazazi walifanya kwa ajili yako na ukazaliwa. So kumbe unakuta kwamba unatembea katika maagano. Siku moja nilikuwa sasa naenda kufungua mbuzi mchana, kukatokea nyoka mkubwa. Nikachukua fimbo, unajaribu kumpiga namna hii, fimbo inaenda huku. Baadaye nilipokuja kumuuliza baba, ni nini hii? Huyu nyoka mbona afya? Akasema sio nyoka, huyo ni mlinzi, anazunguka boma. Ndio maana Yesu akaniokoa. Nikajua, nikajiuliza kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, mbona hakuzaliwa ndani? Nikajua kumbe kuna kitu ambacho mara nyingine huwa katika maisha Mungu anakutoa nje, ukirudi haurudi jinsi ulivyokuwa. Ndio maana Yesu aliponiokoa ndio nikaanzana zile madhabahu za huko nyumbani. Wapendwa, ni vitu ambavyo nime experience. Ya mwisho nilimuona baba yangu na ndugu zake wanaenda kwenye mbuyu. Mnajua mbuyu eh? Mwezi wa sita, kila mwezi wa sita wanachinja kuku, wanachukua zile nyama soft wanaweka katika kisosa hiki cha chai, Wanachukua asali kwa kisosa nyingine na wanapika ugali, wanakata matonge 6, wanaweka, wanapeleka mbuyu, wanasema sasa kuleni, tumewaletea sadaka zetu. Sasa mimi sikuwa najua. Walipoondoka na mimi nikazunguka huko, nikaenda nikakula hiyo chakula yote. Ilipofika asubuhi, walipokuja wakasema, miungu wamekula, tumebarikiwa, wamekubali sadaka zetu.
Kumbe wewe ndio Mungu.
Kumbe mimi nikamuuliza baba, ni nini wamejibuje? Ile chakula ile kasema ni mimi ndio nilikula kofi. Wakasema hakwisha, wote utakufa. Wacheni waambie wana wa Mungu, kuna maagano. Ndio hata mtumishi wa Mungu anaposema mambo ya deliverance, huwezi kujikomboa mwenyewe, hauwezi. Ndio maana mahali kwenye ushirikina mwingi, ndio maana Mungu anamuinua mtumishi wake kwa ajili ya kuleta ukombozi. Bwana Yesu atuwe sana. Bwana Yesu awabariki na watendee mema.
Kwa Yesu makofi kwa ajili ya Apostle Jefwa.
Thank you.
God bless you so very much.